Wa kwanza hana baba wala hana mama. Hayo maswali tungejiuliza. Kisha Mungu akaumba mtu wa pili ambaye anaye baba lakini hana mama. Huyu ni mama yetu Hawa, ametokana na Adam, ubavu wa mwanamume. Mungu akamtoa mwanamke. Kisha Mungu akamuumba mtu wa tatu katika tumbo la mwanamke, anaye baba na anaye mama, akaitwa bin Adam ama mwana wa Adam. Kisha Mwenyezi Mungu alipomuumba mtu wa tatu kwa mwanamume na mwanamke, ikapita miaka mingi, akaona wacha nifute ya maswali watakuja kuuliza binadamu, wacha nimlete mtu wa nne bila ya baba. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta mtu wa nne, anaumbwa mtu huyu wa nne bila ya baba. Nani huyo? Nabii Isa Masihi alayhi salam. Wasiokuwa Waislamu wanamuita Yesu. Akazaliwa Nabii Isa ama Masihi Bwana Yesu bila ya baba, ili kusiwe na maswali tena kwamba Mungu ameumba mtu kwa njia nne. Ya kwanza ni Adam, ya pili ni Hawa, ya tatu ni mimi na wewe wana wa Adam. Njia ya nne ni Bwana Yesu anaumbwa katika tumbo la mwanamke bila ya baba, ili kusiwe na maswali tena. Sasa wasiokuwa Waislamu walipoona kwamba Nabii Isa ama Bwana Yesu kazaliwa bila ya baba, bila kuelewa uumbaji wa Mungu, wakasema huyu ni mtoto wa Mungu. Hapo wakaingia kwenye makosa. Mwenyezi Mungu hana watoto, Mungu ana viumbe. Kwa hiyo viumbe hivi ama binadamu ama mtu ameumbwa kwa njia nne. Mungu ametumia njia nne. Ya kwanza udongo, ya pili mbavu, ya tatu manii ama mbegu ya uzazi, ya nne kwa Bwana Yesu neno. Kuwa Yesu kwa Mariam akawa Yesu. Mungu ametumia tamko, lakini vitu vyote vinaumbwa kwa tamko la Mungu. Huyo Adamu ilikuwa ni neno kun fayakun, kuwa akawa. Mama Hawa mbavu, kuwa Hawa akawa Hawa. Mimi na wewe si ujanja baba yangu ama baba yako ama mama yako ama mama yangu kwamba nimezaliwa kwa ujanja wa baba, la, bali Mungu ametaka wewe uzaliwe. Mungu ametaka mimi nizaliwe. Kama Mungu asingetaka mimi nizaliwe, nisingekuwa hapa, lakini alhamdulillah niko hapa, nimesimama kwa uwezo wa Mungu, kwa neno la Mungu. Amesema zaliwa Muhammad, nikazaliwa Muhammad, niko hapa. Zaliwa Joseph, umezaliwa Joseph kwa neno la Mungu. Maandiko nasema kila kitu kimeumbwa kwa neno la Mungu. Ukisoma katika Zaburi unapata, ukisoma ndani ya Qur'ani unapata, kila kitu kimeumbwa kwa tamko la Mungu, neno. Mungu ametumia neno kuwa fulani, unakuwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu,